2017, you were rigged out. 2022, you were 5 times, my friend. Unaendelea tu, hutaki kukubali kwamba umeshindwa. Let us tell him something, that you are now old enough to be mzee wa boma, wa kupatia the other leaders advice. You are in your late 70s, for heaven's sake. How much longer will Kenya continue to suffer because of your actions? Tafadhali achana na sisi, pumzika. In fact, you should let people like Ina David Ochieng to take over the leadership mantle of Nyanza province. That is what is leadership. Na pia, Your Excellency, I don't know whether you know there was a meeting in Mombasa ya viongozi kadhaa na wanajijua, and I'll tell you their names. Nao ndio wana finance huyu mzee, na ndo tunataka kuambia hata wao wafanye nini, wakome. Na wakicheza, mimi mwenyewe nitasema majina yao. Muthenya riũa rĩ igũrũ parigisi matige gũtũthumbũra kana atĩa? Ngai wa muoyo amũrathime. Your Excellency, you're most welcome. We are looking forward to seeing you in Embu on the 1st of June. Madaraka Day ĩgakorwo ĩ Embu, na mambo mazuri kutoka serikali yako imeanza kuingia Embu. Tumefurahi sana. And watu wa Kirinyaga mmekaribishwa, na tutakuwa na stadium kubwa sana hapa Njukiri. Njukiri is right at the boundary of Kirinyaga and Embu. Kwa hivyo watu wa Kirinyaga pia watasaidika hapo, and we are very, very happy. Ngai amũrathime mũno na nĩtũmwendete na mũkage Embu mũtakuinaina nĩ kwenyu. Thank you.